Davis, my God, nilisahau kabisa kuhusiana na hii kesi. Najua ni hasara kiasi gani nimesababisha leo kwa kutokufika. So niachie. Mimi nitasign. Kesho asubuhi na mapema nitapeleka mwenyewe mahakamani.
Asante sana. Ama bro, samahani sana kwa usumbufu na hili halitojirudia tena.
Tunataka mzungumze na mtoto wenu Anna. Amwachie akili ufahamu mtoto wetu Diba. Imefika mahali sasa hivi Diba amemsahau mpaka mama yake aliyemzaa. Yule mama ni kulia tu, ni kulia, ni msiba. Hey, mpaka mtaani sasa hivi wanamuita Mwaruliro. Jamani, hamjasikia wanamuita Mwaruliro dada? Wanamuita Mwaruliro. Tumezungumza na binti yenu Anna, lakini yule mtoto ana kiburi, ana kiburi, ana uchawi wa macho. Akikuangalia kwenye macho unapata hofu, na ndio macho hayo yaliyomkamata Diba. Sasa tunataka nyinyi mfanye hiyo kazi, mkae na binti yenu.
Hivi wakati wanaoana mlikuwepo?
Hatukuweko baba.
Mshawahi kuleta mahari ndani?
Hey, hey, profesa, tungeletaje mali hapa sisi? Si mlikataa? Mlisema nyie ni matajiri, watu wa utosherevu, viwango vya utosherevu. Mlitaka tuletelia nyungu, eh? Pamo tulete mafufu.
Labda tungeleta nanguniani bamta.
Ni mbelele. Kipi kingewafanyie?
Umejibu maswali vizuri, na hata sisi hiyo ndoa haituhusu. Na siku nyingine mkija hapa nyumbani kwangu, punguzeni kelele.
Hey, hey.
Hey.